Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
H Baba ameibuka na kutupa lawama na shutuma nyingi sana kwenda kwa Harmonize akidai mwanamke mpya ambaye Harmonize kamtambulisha kama mpenzi wake Phiona, mtoto wa Kirwanda, ni mpenzi wake yeye H Baba, na kwamba Harmonize kamuiba kutoka kwake, huku pia akidai ni kawaida ya Harmonize kuwanyang'anya wenzie wapenzi, kwa alishafanya hivyo kwa DJ7 na alikuwa ni yule Brianna. Sasa ametupa lawama zake mingi, ameanzia kwa Insta story ambapo ameshare ujumbe: Nyadundo, umeamua unatumia nguvu kubwa sana, ila umeingia cha kike, umenichukulia Phiona wangu, nitakuonyesha. Ameandika hivyo kwa Insta story, lakini pia kwenye caption ya kawaida akaambatanisha na caption akisema, siongei tena Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako, unajua kabisa usingizi wa nani huu. Nikiongea mimi Hechi naonekana mkorofi, unanitafuta sana. Hata Brianna alikuwa demu wa DJ7, maskini ya Mungu, ulichomfanyia 7 Mungu ndiye anajua. Wewe ni bingwa wa kutembea na mashemeji zako, Waswahili wanaita mizoga. Endelea kunitafuta, nimekuonya sana Nyadundo, hujasikia. Usiseme umemtongoza miaka 4, ni uongo. Kipindi imetoka attitude, unamfata DM unamuita shemeji, baadaye ukanitupa mzima, ukatolewa mbavuni, ukaongeza nguvu kupitia Bruce Melodie Zanzibar juzi ila nawapa pole, hawakujui mzee wa ahadi feki. Kitakachokukuta hautorudia, eti unanunua nyumba Rwanda. We mwenyewe umepanga, acha kudanganya shemeji yako. We toa video yako uliofanya Zenji, ukimaliza mtampa maagizo akunyoshe zaidi ya Kajala. Unashindwa kuwapa mitaji dada zako wadogo zako, unahangaika kutwa kuwapa kutapatapa, ufeki unakuponza Nyadundo. Acha nimpe maagizo mapya mama la mama, wewe si mzee wa mizoga Nyadundo, tulia nikuonyeshe ukenge. Hii ni vita Mr. Feki Feki na mimi maskini jeuri. Sasa H Baba amempa warning akimwambia ataendelea kuwa na huyu bidada Phiona na atamfundisha jinsi ya kumchuna Harmonize kwa sababu amejiingiza mwenyewe mkenge na kilichobaki wa mchune wasepe na kijiji cha pesa. Hakuishia hapo, akashare pia picha ya Brianna, I'm sorry, ya Phiona kama hapo unavyoona, na kisha akaandika Nyadundo niachie Phiona wangu isova. Ndicho alichokiandika H Baba akiwa anatupa lawama mingi sana kwa Harmonize kwa kumchukulia mupenziwe. Sasa mie nakuuliza swali, wewe ulotenga muda wako kuja hapa kunifuatilia, je, unaamini kweli hizi tuhuma za H Baba kwenda kwa Harmonize ni za kweli ama jamaa anatafuta upepo kupitia Harmonize? Because amekuwa akimshutumu mambo mengi sana, lakini hayajawahi kuwa na uthibitisho hata mara moja. Wengine wamemvaa wakidai yeye mwenyewe familia yake mwenyewe imemshinda, kaitelekeza, watoto wanalelewa na mkewe, aje kuwa na demu mkali kaa Phiona, yanawezekana kweli? Watu wanatoa maoni mengi na ambayo yamekuwa gumzo sana, ila sitoweza kuendelea, nitaishia hapo. Nikupe tu fursa wewe uliotenga muda wako kupita hapa, niambie pia ya kwako kupitia hapo kwenye comment section, nitapita kuyasikia ya kwako. Lakini pia endelea kuichagua Magic World TV, fanya kusubscribe kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, itatokea kengele. Tafadhali bonyeze kengele, itakusaidia kuwa mtu wa kwanza kupewa taarifa punde tunapoposti video ya kwetu yoyote ile mpya. Like, comment tafadhali, pia share, alika wengine kwa wingi waje kujumuika hapa tuyajue mengi yanayotokea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada na kutakia siku njema na kwa heri.